Joseph Yona, tumesikia matamko ya moja kati ya wakili ambaye alikuwa katika jeshi la polisi, Peter Madeleka, amesema kwamba kuzuiwa kufanya presi mahakamani ni uvunjaji wa katiba.
Naam. Naam.
Wewe hii unasemaje kuhusu hichi kitu alichokizungumza wakili?
Aliyezungumza ni msajili wa mahakama. Yaani aliyezungumza kauli na aliyetoa kauli baada ya malalamiko mengi kwamba mahakama lazima iheshimiwe. Haiwezekani mtu anatoka hapo hapo mahakamani au kama anatoka kwenye jeshi la polisi anaongea na presi, sio sahihi. Toka mahakamani nenda ukazungumze kwenye ofisi zenu. Sasa Madeleka kama anajiamini, ngoja nikwambie tu kabla ya kumjibu Madeleka, kama unajiamini wewe, acha kuongea, si nenda ukatoke mahakamani, si ana kesi kila siku. Madeleka ana kesi, mwanasheria yule, si wakili, ana kesi nyingi. Nenda mahakamani kesho kutwa, si unaenda kupeleka watu wako wale magaidi. Akitoka mahakamani aongee na vyombo vya habari, kama anajua sheria ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mwambieni Madeleka, acha kubwabwaja, unaonekana fiatu. Mimi nawaambia kwa sababu kama unajiamini, kama Madeleka anajiamini, aende, ana kesi nyingi yule, aende pale mahakamani, akimaliza kutoka mahakamani azungumze, aone kitakachomtokea. Kwa hiyo msajili wa mahakama kishasema, na ni utaratibu wa kawaida, mtu anapotoka kwenye taasisi moja, hii ni taasisi ya TAKUKURU, umemalizana na TAKUKURU, it's better ukaenda kwenye ofisi zako ukawajibu TAKUKURU au ukazungumza. Kwa hiyo msajili ameshasema ukitoka mahakamani ni marufuku kuongea na vyombo vya habari, na ni sheria imewekwa. Sasa wewe ambaye ndio unaabudu sheria unapingana na sheria, unaonekana mtu wa hovyo, unaonekana mdarali wa sheria, unaonekana ni mtu wa mjinga kabisa. Kwa sababu ngoja nikwambie ndugu yangu, hizi taasisi zinaendeshwa na mamlaka. Nitegemea huyu Madeleka angeungana. Nimemwona mwenzake Mwabukusi, yule rais wa TLS aliungana na hiyo kauli ya msajili wa mahakama. Lakini Madeleka nikategemea naye angeungana ili kuipa nguvu mahakama. Kwa sababu huwezi kuniambia mahakama ina hiki na hiki bado hakijafika, afu unaona kabisa msajili wa mahakama ametoa sheria, baada ya kumuunga mkono ili umpe nguvu, wewe ndio unamtukana. Kwa hiyo mimi ninachosema, Madeleka kama anajiamini aende mahakamani akazungumza na vyombo vya habari, tuone kitakachomtokea, kuliko kubwabwaja na presi kwa sababu tu unakuza mambo yako ambayo tunajua ni nini unafanya, kwa sababu wewe ni dalali wa sheria. Yaani Madeleka, mwambie Madeleka, wewe ni dalali wa sheria. Madeleka hujui sheria, wewe ni dalali wa sheria. Full stop.
Kwamba sheria haijui vizuri.
Hajui vizuri, ni dalali wa sheria huyo. Mimi nakwambia.
Lakini leo hii tumeona kesi ya Tundu Lissu imeahirishwa baada ya shahidi wake kupata barua. Tumemwona ametoka katibu mkuu wa Chadema Mnyika akisema kwamba wanafanya figisu ili mradi kesi isiishe, kwamba aendelee kukaa ndani. Hii iko vipi kwa wewe mtazamo wako?
Labda nikwambie, wametoka mashahidi namba 1, wamefika mashahidi namba 17. Kama ingekuwa ni figisu ingefanyika hapo. Sisi ni binadamu, binadamu ana changamoto, na ndio maana kutokana na changamoto yake bado mahakama imesema Jumatatu shauri litaendelea na shahidi namba 18. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida ambacho sisi wanadamu anayepanga ni Mwenyezi Mungu. Yaani mwanadamu mimi nilivyo hapa na umwili, huu mwili sio wangu, huu mwili ni wa Mungu. Kwa hiyo mtu kama amepata changamoto za kiafya, leo unasema kwa sababu tu si inaahirishwa mnataka iendelee. Amna, Jumatatu ni siku mbili hizi. Jumatatu atakuja shahidi, ataendelea na hii kesi, then mwisho wa siku mahakama ndio itakayoamua kwamba huyu mtu ni muhaini sio muhaini, tufanyeje? Au la sivyo inabidi utaratibu wa kawaida wa kisiasa utumike, kwa sababu huyo ni kiongozi wa kisiasa na haya mambo yametokea kwenye mambo yake ya mikutano ya kisiasa. Sasa kwa hiyo maana jana niliona jambo nao walikuwa pale wanajieleza pale kwenye mahakama. Maana alikuwa jambo, alikuwa shahidi namba 17 nafikiri. Leo ni shahidi namba 18. Changamoto za kiafya au changamoto zote zimetokea, haina shida. Kwa hiyo Mnyika, ndio maana nimekuambia kundi la Simba, ukiona fisi kama Mnyika anaibuka, Manake Mnyika ni content. Kwa hiyo Mnyika anatafuta content tu. Anatafuta content tu. Lakini in reality yale yaliyotokea mahakamani ni swala la kawaida. Kesi ngapi zinaahirishwa ndugu yangu? Ninyi waandishi wa habari, kesi ngapi zinaahirishwa? Ni kesi za Lissu. Tena kesi ya Lissu haijaahirishwa kabisa. Kwa sababu ikianza inaenda. Lakini kuna kesi za kawaida za watu wa kawaida, watu wakubwa zimeahirishwa mara nyingi. Tena nyingine zinaahirishwa hadi mwezi. Si tuna ndugu zetu wako huko mahakamani. Mbona kesi zimeahirishwa tu? Mbona wako muda mrefu kuliko huyu ambaye amekaa mwaka mmoja na kitu? Basi kelele zimekuwa nyingi. Yes alisema anataka kuwa Mandela. Lissu alisema anataka kuwa Mandela. Mandela amekaa miaka 27. Maana Lissu anatakiwa asubiri mpaka 2052 ndugu yangu. 2052 ndio amalize masuala yake ya gerezani huko, kwa sababu ndio utaratibu wa kawaida. Lakini kubaki anabwabwaja Mnyika naye si unajua Mnyika mgonjwa. Nyie hamjui Mnyika mgonjwa. Mnyika aliuguaga kichaa. Sasa naye kwa sababu ni content, anatoka hapa anazungumza na waandishi wa habari, anafikia anazungumza kitu cha maana, lakini Watanzania wanajua ndugu zao, baba zao, kaka zao wako gerezani huko na bado kesi inaahirishwa kama kawaida. Asanteni.
Lakini tumesikia kauli ya wakili wa Tanganyika
TLS.
TLS Mwabukusi akisema kwamba serikali ikiamua kusitisha kesi ya Lissu na kuifuta inaweza, kwa sababu ilomshtaki ni yeye. Kwa hiyo alikuwa anaona kama kuna ucheleweshwaji wa kesi na mtu kumweka ndani bure. Kauli yake yeye alizungumza hivyo.
Serikali ikiamua ni kweli inaweza, lakini nikwambie hivi ndugu yangu, ninyi ni wafuatiliaji, mwambieni Mwabukusi anayechelewesha ile kesi ni Lissu mwenyewe, kwa sababu tuko kwa kesi ya msingi ya Lissu ni moja. Kesi ya Lissu ametengeneza kesi nyingine zaidi ya 5. Mara kuna kesi za mgawanyo wa mali akaomba ingizwe humo, mara kuna kesi ya nini akaomba hivi, mnaelewa? Maana yake mcheleweshaji wa ile kesi ni Lissu mwenyewe. Lakini pamoja na huku nje Heche naye anatengeneza mazingira ya hiyo kesi iendelee mbele, hii aendelee kula, ni kitu cha kawaida. Mwabukusi anachosema ni sahihi, wala sikatai, kwa sababu ngoja niwaambie kuna kitu kinaitwa serikali. Serikali ni moja tu, na ndio hapo watu wengine uwezo mdogo sasa hawaelewi. Serikali ni moja tu, ina mihimili mitatu, na hii mihimili yote inafanya kazi kwa kushirikiana, sio kwa kulazimishana, kwa kushirikiana. Maana yake serikali ni moja, serikali kuu, mahakama na bunge, hiyo yote ni serikali. Sasa maana yake serikali ikiamua inaweza, ni kweli. Kwani kesi ngapi ikiamua inafanya? Ila nani ambaye anapeleka kesi hizi mbele? Ni Lissu mwenyewe, kwa sababu Lissu anataka si ushujaa, na ndio maana mnaona leo anasema atachinja, atachinja. Yaani hiyo ndio furaha yake. Ngoja nikwambie, wenyewe hamjui.
Anaogopa kutaja jina la Samia mahakamani.
Lissu hawezi anajua.
Anakuambia nitakaa tena miaka 3 mpaka kesi isome.
Wewe mwenyewe unasema atafanya nini?
Anaogopa. Anaogopa.
Yaani maana yake unaona anayeprolong hii kesi ni nani? Anayeprolong hii kesi ni Lissu mwenyewe. Na ndio maana nawaambieni, mwambieni Mwabukusi anayeprolong kesi ni Lissu. Lissu akiamua hata leo, Heche akiamua hata leo, Mnyika akiamua hata leo, na wakina Mwabukusi leo leo kesi ile inaisha. Ila anaiprolong hiyo kesi anataka sifa kwamba anaweza kupambana na mashahidi 18. Unajua mwisho wa siku hizi kesi nazo zina hela, nyie hamjui. Yaani ngoja niwaambie, wale ambao mnafuatilia kesi ya South Africa, aliyekuwa Nelson Mandela alikaa miaka 27.
Kuna mtonyo.
Alivyotoka gerezani alikuwa bilionea. Kwa nini? Mnajua kwa nini?
Hapana.
Alipotoka gerezani Mandela alikuwa bilionea. Na Mandela alikuwa mwanasheria kama Lissu. Kwa hiyo Lissu kuna hela anaingiza kupitia ile kesi. Ni hidden money kutoka nje ya nchi, kutoka mataifa ya nje. Kuna hela wanaingiza. Sasa ile hela inaingia, Mwabukusi inawezekana haipati, kwa sababu ni rais wa TLS. Mwenzako anaingiza hela, ndio maana anakuja mahakamani anacheka, anafurahi, Anavuruga manywele tu. Mwenzenu anapata hela Heche Lissu yule. Na ndio wakina Heche wanafaidi, wanakula. Sasa nyie mnafikiri ile kesi eti oh Lissu anaonewa, unaona anaonewa. Mtu anaonewa sasa angekuja ameno. Angalia ambaye anaonewa ni Kizza Besigye wa Uganda.
Unamuona kabisa sura yake inaonyesha. Sasa huyu jamaa anafurahia kukaa gerezani, nyewe mnaona hivi. Wewe mtu ambaye yuko gerezani kweli hataki kukaa gerezani, si angefika pale anaonyesha sura. Huyu jamaa anapenda maisha ya gerezani. Huyu Lissu alitaka kwenda gerezani. Na kumbuka alikuwa amejipanga kwenda gerezani. Kumbuka alisema naenda kukinukisha, nataka niwe Mandela, nifungwe miaka 27, nivikwe ushujaa, nivikwe sijui nini, niwe na heshima katika taifa hili, nikitoka niwe rais. Simple as that. Kwa hiyo Lissu pale anachotengeneza ni mazingira ya kufikiri Watanzania wana akili kama yeye ya ovyo ya kutoka awe rais. Wewe. Kwa hiyo Lissu ndo anapenda kuwa gerezani. Na akaunti yake hiyo inaingiza mwenzenu kupitia hiyo kesi wanapata hela. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna kitu kinaitwa tone tone. Wanachangisha kupitia kesi ya Lissu. Wanachukua mapicha ya Lissu ya gerezani wanaweka pale. Kwa hiyo wanatamani Lissu aendelee kukaa gerezani na yeye anatamani akae gerezani ili wachangishe pesa kwa Watanzania. Mwisho wa siku akija kutoka ni bilionea. Sio tu Watanzania na nje ya nchi, mashirika haya nje ya nchi, hii kesi ina manufaa makubwa sana. Kwa hiyo Lissu akitoka mapema, hii kesi haitawasaidia marafiki zake. Joseph Steven hapa, mwenyekiti wa IDU atapata hela. David McAllister atapata hela na viongozi wengine wote ambao mwisho wa siku wanaiangalia hii kesi, ambaye Mnyika alikiri mbele ya Watanzania alipewa zaidi ya milioni 900. Yaani nusu bilioni kama bilioni 1 alipewa na mashirika ya nje. Maana yake hizi pesa zinazoingizwa unajua ni kwa nini? Kwa ajili ya kesi za Lissu.
Okay, watu waende kushangilia.
Si ndio maana unaona wanashangilia, wanafurahia, jamaa anaingiziwa hela, ndio maana anakuja anacheka na mabegi yake, kila siku ana mabegi, anajiita mlemavu, anakuja na mabegi, sio alipigwa risasi na nani?
Ndio maana pengine anasema kwa nini leo watu wachache.
Si unaona kuna muda akikuta watu wachache mule gerezani na ni mahakamani, anachukia, anamwambia juzi mlimuona anamwambia Heche na nani Mnyika, hamjafanya nani nzuri, robbing. Yaani yule jamaa anataka wakina Mnyika wa rob watu waje mahakamani. Wakija mahakamani wazungu waone, watumiwe picha. Wakitumiwa picha wazungu waingize mzigo. Kwa hiyo jamaa mke wake si ana password tu, anakula. Familia yake sina password iko nje, anakula. Kuna wazungu wanamuingizia hela. Na ndio maana jamaa amejitoa kafara kwa ajili ya familia yake. Yeye mnafikiri eti mwenzenu anaumia. Lissu haumii, mtu anayeumia ungemuona sura tu. Ndio maana unaona kuta watu wachache ananung'unika. Lakini sasa hivi tunaona watu kidogo wamelipwa lipwa, nafikiri hela ikutoka ilikuwa imechelewa kwa sababu mifumo ya serikali ya hela inaathiri wote benki. Kwa hiyo mwezi wa 7 unakumbuka kipindi ile ilikuwa shida ya mifumo inabadilishwa kwa sababu ya budget. Sasa ile mifumo kwa sababu ilikuwa haipo, walikuwa hawezi kuwalipa vijana 10,000 10,000, 20,000 na mafuta kwenda mahakamani. Sasa mifumo imefunguka, ndio maana unaona vijana wanaenda mahakamani na tabasamu la Lissu limerudi kama kawaida.
Bwana Joseph, shukrani sana.
Asante sana.